Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma nahala walidun waladahu afdala min adabin hasani, hakuna kitu ambacho kwamba ni thamani, kitu ambacho kwamba kilicho bora kwa mzazi, tena ubora wake ni ubora ambao kwamba una upeo wa juu, kwamba mzazi atampa mwanawe, ajifakhiri kwamba amempa mwanawe kitu ambacho ni cha thamani katika maisha yake kuliko kumfundisha Qur'anul Karim na hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kana ahsanu nnasi khalqan wa khulqan, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Kwa hiyo wazazi na sote tuliohudhuria, jambo kama hili ni jambo muhimu sana, japokuwa leo malasaf tumeghafilika kwamba hatujali madaris, hatujali walimu wa madaris, hatujali Qur'ani wala hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tufahamu ya kwamba hakuna kitu ambacho kwamba ni bora ambacho yataikaniwa sisi wazazi tuwape watoto wetu kuliko kuwafundisha Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zangu katika imani, sote tuliohudhuria tukaribishwa katika uwanja wa Rahma, ambayo leo tuko katika hafla ya Madrasatu Rahma. Kabla ya kumpa kipaza sauti muqaddimul barnamij, ningependa nitoe tangazo chache kwa sisi ambao kwamba tumehudhuria. Kina baba tutatumia upande wa msikitini, vijana si ruhusa kutumia huku kwa sababu ya kupunguza msongamano. Kwa nini tuseme hivyo? Choo upande wa nyuma ni kimoja peke yake kwa upande wa wavulana. Kwa hiyo kina baba tutaenda kwa msikiti, vijana tutaenda nyuma upande wa magharibi, na kina mama wasichana upande wa mashariki. Watafadhalu mashkurin maajurin. Nitamkabidhi ndugu yangu Ustadh Saleh ili atuendelezee gari kama hili, sijui ni Prado kama Land Cruiser au ni Mercedes, yeye mwenyewe ndiye anajua, kwa sababu yeye ni mwenyewe na anajua atakavyoliendesha. Twawaambia nyoteni karibuni na jisikieni mko nyumbani, usiwe na dharura ukawa ni mwenye kunyamaza, jiweke wazi na tuko pamoja, kwa sababu innamal mu'minuna ikhwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, inshallah ndugu yangu atakaribisha ustadhi atutie dua, na pia kuna ndugu zetu ambao wametuomba dua katika hadhara kama hii. Kwa hiyo dua hii ienee kwetu sote Waislamu wote inshallah. Walio na matatizo Allah wasalishie, walio na mitihani Allah awaafu awaondolee, na kila aliye na haja Mwenyezi Mungu amkamilishie insha Allah taala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi lam yazal aliya wa lam yazal fi'lahu samiya. Idha amaltahu wajadtahu maliya wa in ahadtahu wajadtahu afiya. Kathratu min bakhraj in tamla'u al-ardu riya. Nadaratu bi'ayni rahmatihi tusawwiru kafira waliya.
Aljannatu liman atahu walau kana abdu habashiyya, wan naru liman asahu walau kana sharifu quraishiyya. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi bukratan wa ashiya, amma ba'd. Ama ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mbora wa viumbe Mtume Muhammad, rahma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani, naona uwanja umenawiri, mashekhe na walimu wahubiri wamejaa katika meza. Inshallah, kabla hatujaanza, tutaanza na dua inshallah, kama ustadhi alivyotangulia kusema. Inshallah taala nitampatia masatidha wako wengi, lakini nitampatia ustadhi, yeye anatoka, kwa vile anatoka mbali, inshallah dua yake itakuwa na makbul. Ustadhi kutoka Mapula, mwisho wa jaribuni, Ustadhi Juma, inshallah karibu tufanyie dua inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf birahmatika ya latif. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallahu khair. Ustadhi ametufanyia dua na masatidha wako wengi, lakini tumempatia yeye kwa sababu iko hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba msafiri dua yake hujibiwa, na ndugu yetu anatoka mbali, labda dua yake itakuwa ni yenye kujibiwa. Ndugu zangu katika imani, kwanza wale ambao kwamba wanakaribia, inshallah tunawakaribisha. Ndugu zangu, leo ni siku ambayo kwamba ilikuwa ikisubiriwa na walimu, wanafunzi, wazazi na wageni waalikwa. Alhamdulillah, siku yenyewe imefika, ilikuwa ikisubiriwa sana na ni siku ya leo imefika. Lakini tujueni ndugu zangu, hatukufikisha siku hii kwa sababu ya uwezo wetu, ujanja wetu, elimu zetu, ama chochote kile chetu ambacho kwamba tuko nacho, bali ni taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wako wengi waliotarajia kufikisha siku ya leo, lakini Allah hakuwajalia. Inshallah, kabla hafla kawaida ni ya kutoa zawadi, kupeana wanafunzi, lakini walikuwa wamefundishwa mwaka mzima kabla ya kupewa hizo zawadi, wamesoma mwaka mzima. Sasa tunataka kujua baadhi machache sana katika yale ambayo kwamba wanayasoma hapa Madrasatur Rahma. Kwa hiyo Ustadh amesema nitachukua gari hii. Kwa hiyo bismillah, nataka kuianza gari kawaida za kutoka za kuja Mombasa, kutoka Mombasa kuja Kilifi zinaanzia Pakistan. Kwa hiyo niko pale ninaanza hiyo gari kuileta Kilifi. Kwa hiyo naanza hapo Pakistan kuja Kilifi. Inshallah, bila kupoteza wakati, katika yale ambao wanafunzi wanafundishwa hapa, miongoni ni Qur'ani tukufu. Tutawaita wanafunzi wawili, naye ni Fatima Hamadi na Khadija Ali, watusomee Qur'ani tukufu. Jukwani hili hapa. Afu wanafunzi Qur'ani inaposoma kawaida yahitajika watu wanyamaze. Kwa hiyo hakikisha umenyamaza.
Na chochote kitakachosoma hapa ni unyamaze ili usikize.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani
Nafikiri tumesikiliza Qur'ani tukufu, lakini labda kwa wengine tulikuwa tunasikia tu hiyo sauti, lakini ningependelea kutoa baadhi tu ya maneno kidogo tu aliyoyasema ambayo yahitajika tukiondoka hapa tuyashike. Nabii Nuhu baada ya mtihani mkubwa aliwaambia watu wake, astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar, takeni istighfari kwa Mola wenu kwani atawasamehe madhambi yenu. Ukitaka kusamehewa madhambi lete astaghfirullah. Unataka mtoto sema astaghfirullah wa atubu ilaihi kwa mara isiyopungua 100 kwa siku. Unataka kitu chochote sema astaghfirullah wa atubu ilaihi. Unataka chochote, uko na njaa kwako nyumbani, kaa na watu wako waambie tuseme astaghfirullah wa atubu ilaihi. Una matatizo yoyote, Nabii Nuhu aliwaambia mkifanya hivyo hata mvua itanyesha. Kwa hiyo hizi mvua za kuburuta majumba na nini ni hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala, inazimwa na nini? Inazimwa na astaghfirullah wa atubu ilayhi. Nabii Nuhu aliwaambia tu watu wake hivyo namna kama hii. Insha Allah, ndugu zangu, bado niko pale Pakistan najaza abiria wangu, bado gari haijajaa. Ninaingia sehemu ya pili ili nijaze zaidi. Tutasoma kasida inayosema pepo haipatikani ila kwa rehema zake Mungu. Insha Allah itasoma na wanafunzi. Bismillah.
Naam, pepo haipatikaniwi isipokuwa kwa rehma zake, na ni kweli Qur'an imeeleza hivyo. Ukisoma Nabii Suleiman mtoto wa Daudi, pamoja na kwamba amekusanyiwa kila kitu, Allah asema wahushira li Suleimana junuduhu minal jinni wal insi wat tayri fahum yuzaun. Allah subhanahu wa ta'ala amemkusanyia Suleiman jeshi la binadamu, majini, ndege, katika aya nyingine na upepo. Lakini pamoja na hivyo, ukiendelea na hizo aya anasema wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, ewe Mola ninakuomba uniingize katika pepo kwa rehema zako, uniingize katika waja waliowema kwa rehema zako. Kwa hiyo pepo haipatikani kwa sababu una ibada sana. Fanya ibada lakini utarajie rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, bado niko Pakistani, gari yangu haijajaa. Tutaita wanafunzi watatusomea isti'radul akhlaq al-adab alwalidaini faslul awwal, watatusomea adabu akhlaq, yani tabia nzuri, na vile vile watatusomea adabu za wazazi wawili, fasl awwal, waje watusomee fasl awwal.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madatul akhlaq, sumul akhlaq. Ya akhi, ewe kakangu, hal taqdiru, je, waweza, an tadhkura li shay'an, kunielezea mimi kitu, min adab alwalidain, kutokamana na adabu za wazazi wawili?
Naam, aqdiru, ndiyo naweza.
Kama adabu alwalidain, ni ngapi adabu za wazazi wawili?
Hiya 12 adaba, nazo ni adabu 12.
Ma huwa al-adabu al-awwal, ni ipi adabu ya kwanza?
An tasmaa kalamahuma, ni kuwasikiliza maneno yao, walau shatma, japokuwa ni matukano, bighairi jawabin lahuma, pasi na kuwajibu wao.
Ma huwa al-adabu athani, ni ipi adabu ya pili?
An taquma liqiyamihima, ni kusimama kuwasimamia wao wawili, tawqiran lahuma, kwa ajili ya kuwatukuza wao.
Ma huwa al-adabu athalithu, ni ipi adabu ya tatu?
An tamtathila amrahuma, ni kufuata maamrisho yao, walau fima yadhuruka, hata kama ni jambo la kukudhuru wewe, illa fil maasi, isipokuwa jambo la maasi. Ma huwa al-adabu rabi, ni ipi adabu ya nne?
Alla tamshi amamahuma, usitembee mbele yao, wala khalfahuma, bali utembee nyuma yao.
Ma huwa al-adabu al-khamisu, ni ipi adabu ya tano?
Alla tarfa sautaka, usiinue sauti yako, fawqa sautihima, juu ya sauti zao wazazi wawili.
Ma huwa al-adabu sadisu, ni ipi adabu ya sita?
An tulabbiya da'watahuma, ni kuiitikia mwito wao, bijawabi tayyib, kwa jawabu zuri.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hao ni wanafunzi wa fasulu awwal, wametusomea akhlaq, tabia nzuri na wazazi. Ndugu zangu, wazazi wafaa kuheshimiwa. Allah asema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Lazima wafanyiwe wema wazazi wawili. Bado gari yangu haijajaa, niko Pakistani bado, leo abiria wana tabu. Taendelea na isti'radhi ya hadith itakaosomwa na wanafunzi na vile vile fadhila Iyadatul maridh, kumtembelea mgonjwa, zitakazosomwa na faslu thalith. Faslu thalith, changamkeni. Changamkeni. Salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ayyuhal aba'u wal ummahat, fanahnu tullabu fasli thalith al-ibtida'i waqafna amamakum linafuha ladaykum kalimatan naqiyya min ahadith Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala fadli iyadati al-marid. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, afdalu iyadati ajra sur'atul qiyam min 'indi al-marid. Rawahu Dailami. Ajma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam afdalu iyadati ajra sur'atul qiyam min 'indi al-marid. Rawahu Dailami. Ayuha al-hadirun, li'adi al-marid ajran 'azima liman lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, innal jibala min al-hasa. Wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, idha 'ada ar-rajulu akhahu al-muslim masha fi khirafati al-jannah hatta yajlisa, fa idha jalasa ghamaratuhu ar-rahmah, fa in kana udwatun salla alayhi 70,000 malakin hatta yajlisa, wa in kana masa'un salla alayhi 70,000 malakin hatta yusbiha. Wa min Yaudu qala lahu la ba'sa tuhuru insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tulikuwa tukisomewa fadhila za kumtembelea mgonjwa. Kumtembelea mgonjwa kuna faida kubwa kabisa. Wanafunzi hao japokuwa wamesoma kwa lugha ya Kiarabu hadithi, lakini wanasema kumtembelea mgonjwa kuna fadhila kubwa sana nyingi. Unaombewa dua, unaombewa rahma na malaika. Sio sisi tungoje mtu amekufa tayari tunamchangia. Tumtembelee akiwa mgonjwa hospitali kule tupate thawabu. Lakini unasikia mtu amekufa, mimi nitajitolea sanda ni mimi, lakini wakati ni mgonjwa atembelewi, na kuna ubora zaidi. Naam, tuko katika, bado tuko Pakistan eh? Leo kidogo wana abiria wetu ni wachache, lakini watajaa hivi sasa inshallah. Tutawaita wanafunzi wa faslu ya Raudha Jim waje watusomee mawadhi dirasia, masomo yao. Watoto wa Raudha Jim. Ustaz, ajipangeni vizuri ndivyo mlivyopangwa hivyo, si ndio? Bismillah. Nani shikameni? Naam. Assalam. Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ni Raudha Chim, wametusomea masomo yao yameeleweka. Hawa ni watoto wadogo ambao wametusomea. Tutaita wanafunzi wengine ambao watatusomea masomo yao, nao ni faslu ya tamhid. Waje watusomee masomo yao faslu ya tamhid. Tamhidu al-kubra. Ajipangeni haraka. Salam. Salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Somo la sera. Man huwa sayyiduna Muhammad? Ni nani bwana wetu Muhammad? Huwa Rasulullah, naye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Aina walada nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, alizaliwa wapi mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie? Walada, alizaliwa bi Makkah al-Mukarrama, katika mji wa Makka mtukufu. Mata walada nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, alizaliwa lini mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie? Walada, alizaliwa fi Rabiul Awwal, katika mwezi wa mfungo sita. Man hiya ummuhu, ni nani mama yake mtume? Ummuhu, mama yake mtume, Amina bint Wahab, ni Amina bint Wahab. Man huwa abuhu, ni nani baba yake mtume? Abuhu, baba yake mtume, Abdullah, ni Abdullah ibn Abdul Muttalib, kijana cha Abdul Muttalib. Man huwa jadduhu, ni nani babu yake mtume? Min jihati abihi, kwa upande wa babake. Jadduhu, babu yake mtume, min jihati abihi, kwa upande wa babake, Abdul Muttalib, ni Abdul Muttalib. Man huwa jadduhu, ni nani babu yake mtume? Min jihati ummihi, kwa upande wa mamake. Jadduhu, babu yake mtume, min jihati ummihi, kwa upande wa mamake, ni Wahab. Man hiya jaddatuhu, ni nani nyanya yake mtume? Min jihati ummihi, kwa upande wa mamake. Jadduhu, nyanya yake mtume, min jihati abihi, kwa upande wa babake, Fatima bintu Amr, ni Fatima bintu Amr. Man hiya jaddatuhu, ni nani nyanya yake mtume? Min jihati ummihi, kwa upande wa mamake. Jaddatuhu, nyanya yake mtume, min jihati ummihi, kwa upande wa mamake, Barratu bintu Abdul Uzza, ni Barratu bintu Abdul Uzza. Man allati arda'atuhu, ni nani aliyemnyonyesha mtume? Arda'atuhu, aliyemnyonyesha mtume, Halimatu Saadiya, ni Halimatu Saadiya. Madatul hadith, somo la hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, ad-dinu nasiha, dini nasaha, ijtanibul ghadaba, jiepusheni na hasira, atu zakatakum, toeni zaka zenu, ihfadhu
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hao ni wanafunzi wa Tamhid. Tutaita wanafunzi wa Raudha Ba waje watusomee vile vile masomo, baadhi ya yale masomo wanaofundishwa. Raudha Ba, Raudha Ba. Simameni vizuri. Sogeni huko.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nendeni kule. Mashaallah. Tusemeni masha Allah.
Masha Allah.
Hao ni watoto wadogo wa Raudha Ba, wanatusomea masomo vizuri kabisa. Weka mtoto wako nyumbani tu, unasema ni mtite, lakini hulali naye. Kule nyumbani ni mkubwa, unampa kitanda chake, madarasa ni mtite. We subiri hapo hapo. Naam, tunaendelea kuwaita vile vile bado, lakini huyo nafikiri sasa hivi nitaondoka Pakistan. Tutamwita wanafunzi wa faslu rabi' watusomee istiradhi ya at-tarikhul kaun, tarikhi ya ulimwengu. Njooni mtusomee tarikhi hapa, historia ya ulimwengu. Ulimwengu unasemaje? Chukua mic hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Alhamdulillahi alladhi khalaqa Adama min at-turab wa khalaqa min Adama Hawa wa ja'alaha zawjatahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuha al-hadirun, waqafna amamakum linuqaddima ladaykum isti'rad tarikh al-kawn an awwal al-insan. Qala Allah ta'ala: hal ata 'ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Lam yakun al-insan awwala makhluq wujida ala wajhi al-ard, bal wujida qablahum makhluqat ba'daha ba'd wa ba'daha la yazalu hayyan kama narahu al-an. Wa qadiyatu at-tatawwur wal-irtiqa iftira'un ala at-tarikh qabla khalqi al-insan. Khalaqa Allahu al-malaikata wal-jinn qabla al-insan, thumma khalaqa al-insan. Wa awwalu al-insan Sayyiduna Adam alayhi salam, wa huwa abul bashar, khalaqahu min at-turab wa amara al-malaikata an yasjudu lahu fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana min al-kafirin. Qala ta'ala: wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana min al-kafirin. Wa hada, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi
Allahi wa barakatuh. Hawa walitusomea mwanzo wa wanadamu ama mwanzo wa kuumbwa viumbe, kwamba walikuwa wanatuambia, japokuwa walikuwa soma kwa lugha ya Kiarabu, lakini walichokuwa wakiongea wanasema ulimwengu hakukuwa na kiumbe anayeitwa binadamu, hakuwepo wakati huo. Mungu aliumba kwanza majini, kisha akaumba baadaye kukaja sisi. Yaani sisi ndio viumbe wa mwisho, pamoja na maringo yetu yote, lakini sisi ndio wa mwisho. Allah anasema thumma radadnahu asfala safilin, pamoja na uwerevu wetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alianza kuumba majini. Hata katika Qur'an anasema wama khalaqtul jinna wal insa, kulikuja majini ndio kukafuata insa, wanadamu. Naam, insha Allah taala. Hivi sasa ninaondoka sasa, niko Pakistan hivi sasa ninaondoka sasa.
Tutasomewa kasida inayosema "Kad kafani ilmu rabbi", itakayosomwa na wanafunzi. Tafsiri ya Kiswahili inasema, hakika imenitosheleza mimi elimu ya Muumba, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sijui vipi vipi, wacha tusikize.
Naam, hiyo ni kasida iliyokuwa inasema ananitosha Allah, ananitosha elimu, ujuzi wake Allah subhana wa subhana. Tutawaita wanafunzi wengine watatusomea somo la tauhidi, faslu thani, isti'rad at-tauhid, faslu thani. Faslu ya pili itatusomea somo la tauhid la kumpwekesha Allah subhanahu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mada tauhid, somo la tauhid. Man khaliqu kulli shay'in, nani muumba kila kitu? Allahu khaliquna, Mwenyezi Mungu ametuumba sisi. Wa khaliqu kulli shay'in, na akaumba kila kitu. Kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Limadha nuhibbu Allah taala, kwa nini tumpenda Mwenyezi Mungu aliyetukuka? Nuhibbu Allah taala, tumpenda Mwenyezi Mungu aliyetukuka, li'annahu, kwa sababu yake yeye, aujadana, ametujalia sisi ni wenye kupatikaniwa, minal adami, baada ya kukosekaniwa, wa an'ama alaina, na akatuneemesha sisi, likulli ma nahtaju ilaihi, kwa kila tunachohitajia kwake yeye, fi dunia, katika dunia, wa in ta'uddu ni'matallahi, na hata mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu, la tuhsuha, hamtaipata hesabu yake. Madha amarana Allah, ametuamrisha nini Mwenyezi Mungu? Amarana Allah, ametuamrisha Mwenyezi Mungu an na'budahu, kumwabudu yeye, wa alla nushrika bihi shay'an, na wala tusimshirikishe yeye kwa kitu chochote, kama qala Allah taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wama umiru, wala hakuamrishwa, illa liyabudu Allah, isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu ddin, kumtakasia dini yake, hunafaa, waache dini ya upotevu waingie katika dini ya haki. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Barakatuh. Naam, tulikuwa tunasomewa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, somo la tauhid. Naam, hivi sasa niko mbio sana, ninaelekea Kisimani Bombolulu, ninakuja Kilifi. Sasa tutaita vile vile wanafunzi anayeitwa Hassan Hamadi akiwa na wenzake watusomee hutubatul Arabia, hutuba kwa lugha ya Kiarabu inahusiana na masala ya ilmu. Changamkeni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hawa ni wanafunzi walikuwa wanatusomea fadhila ya elimu kwa lugha ya Kiarabu, lakini kwa vile Kiarabu ningependelea kugusia mawili walioyasema. Wanasema watu siku hizi, wazazi, jamii wameacha kuwasomesha watoto wao dini, isipokuwa sasa wamekuwa wameingilia mauraibu, ikiwe mmoja wapo ametaja jaba, mogoka, watu wakadharau. Lakini ndugu zangu, wamesoma aya hapa. Kuna tabia moja na mimi naiomba watu waachane nayo. Watu sisi huku duniani, mheshimiwa, mheshimiwa, jamaa, mheshimiwa pia huko iko, sio hapa. Wale waheshimiwa hapa hawatakuwepo huko, jueni hilo. Aya zimesoma, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, wao watakuwa juu. Waheshimiwa wako wapi? Ulaika fi jannatin mukramun. Jamaa, hao watu watakuwa ni waheshimiwa huko. Maasatidha, msiwe na shida, nyie kuleni ngumu. Na ndio sababu leo ustadhi akiwa na gari basi jambo la kustaajabisha, lakini mheshimiwa akiwa na gari, mashallah, yeye ndo anafaa kuendesha gari. Acheni hizo. Naam, niko mbio sana hivi sasa, niko Mtwapa, nakimbia kweli kweli. Tutawaita wanafunzi mawadi dirasia ya tamhid watusomee aye tamhid sughra, wale tamhidi wadogo waje watusomee masomo yao haraka. Jipangeni basi haraka haraka, wavulana mbele huku.
Sogeni huku hivi, sogeni kidogo, jukwaa letu kubwa hili, mashallah. Sogeni. Chukua maiki. Katikati hapa.
Assalam. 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 Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ameandika Aisha. Qaraa Salim, amesoma Salim. Qaraat Khadijatu, amesoma Khadija. Samia Rashid, amesikia Rashid. Samiat Fatimatu, amesikia Fatima. Nadhara Muhammad, ameangalia Muhammad. Nadharat Halimatu, ameangalia Halima. Somo la fiqh. As-salatu, swala. As-salatu wajibatun, swala ni lazima, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu. Wa man tarakaha, na mwenye kuiacha hiyo swala, fahuwa kafirun, basi mtu huyo ni kafiri. Wa idha aradta salata, pindi unapotaka uswali, faghsilil maa, na uyakusudie maji, watawadha bihi, na uyatawadhe. Qul, sema, a'udhu billahi, najilinda kwa Mwenyezi Mungu, minash shaitani rajim, kutokamana na shaitani mwovu. Bismillahi, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, Arrahmani, mwenye kurehemu hapa duniani, Arrahim, mwenye kurehemu kesho akhera. Thumma istaghfir, kisha upige mswaki kwa mapana, watulan, na marefu, fil asnani, katika meno, wa dakhilil fami, na ndani ya mdomo. Thumma ghasil kaffaika, kisha uoshe viganja vyako viwili vya mikono. Thumma tamadmad, kisha usujue, wastanshik, na usafishe pua. Waqul fi jamii dhalika, na useme katika hayo yote, nawaitu sunnata lwudhui, nanuia sunna ya udhu. Madatul asma'i, somo la majina. Ta'iratun, ndege. Sayyaratun, gari. Sarirun, kitanda. Arikatun, kochi. Hiwarun, meza. Ibriqun, mbuli. Matbakhun, jiko. Darrajatun, baiskeli. Kubun, kopo. Qaruratun, chupa. Dalwun, ndoo. Sunduqun, sanduku. Thallajatun, friji. Telefonun, simu. Qindilun, kandili. Televizyonun, TV. Alatun tasjili, radio kaseti. Sa'atun, saa. Qidrun, chungu. Mushtun, kichana. Mishhanatun, nguo za kukunia nazi.
Leteni maiki.
الناس بالعجاب والعرس. واعلم بأن سهام الموت قاصدة لكل مبتدئ منا ومفترس. ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها. إن السفينة لا تجري على اليبس. فمر الرشيد مغشيا عليه. معاشر السادة الكرام، وينبغي للمسلم أن يعرف أنه غريب، وإن عاش حيث يعيش لا بد يوما يصير إلى القبر. كل ما شئت واشرب ما شئت، عمرك معدود وأنفاسك معدودة، ثم القبر مثواه. الموت باب كل ناس داخله. يا ليت شعري بعد الباب ما الدار. الدار دار النعيم إذا عملت بما يرضي الإله وإن خالفت فالنار. اللهم نجنا من النار. اللهم نسألك حسن الخاتمة عند الموت، والشهادة عند الموت، والتوبة النصوح قبل الموت، وجنة الفردوس بعد الموت. آمين آمين آمين. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allahi wa barakatuh. Naam, hao ni wanafunzi walikuwa wakitusomea hotuba kwa lugha ya Kiarabu inayohusiana na mauti, ama labda wengine walikuwa tunasikia kama fujo tu, lakini kwa ufupi wanafunzi walikuwa wametuambia kwa ufupi: ishi utakavyoishi, kaa utakavyokaa, kula utakachokula, ringa utakavyoringa, yani fanya vyovyote vile ambavyo wataka wewe, lakini iko siku utakuwa ni mwenye kufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wametusomea namna hiyo. Kwa hiyo kitu muhimu ni kujiandaa na mauti kwa kufanya yaliyo mema. Inshallah tutawaita wanafunzi, nafikiri labda itakuwa ni miongoni mwa tafsiri za hotuba ya Kiarabu iliyotolewa, watatusomea shairi kwa lugha ya Kiswahili linalohusiana na mauti litakazosomwa na Zena Juma na wenzake. Zena Juma na wenzake. Naam. Haraka haraka kidogo kwa sababu ya wakati. Niko mbio hivi sasa, ninaelekea maeneo ya Vipingo.
Wabarakatuh.